Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo tunakutana tena kwa ajili ya kuzungumzia juu ya safari zinazoendelea ndani ya kisiwa cha Pemba, ambapo safari hizi zinahusiana na utoaji wa sadaka katika maeneo tofauti kisiwani Pemba. Tulianza jana na leo tunaendelea. Jana tulianza katika maeneo matatu ambayo ilikuwa ni Kiwani, Ngezi pamoja na Matuleni. Pamoja na mvua ambazo zinaendelea kunyesha hapa kisiwani Pemba, lakini kazi hii itakuwa ikiendelea hadi tutakapoimaliza insha Allah. Leo tutakuwa na safari zitakazotupeleka katika maeneo ya Mkanyageni,
Babu Ali njoo utanifaa. Hebu njoo.
Tasini, na halafu tutakwenda Mkungu, Chanja Mjawiri, na tutamalizia safari yetu kwa siku ya leo katika eneo la vitongoji.
Wakipitia ndani huku pale utajua. Ndio wafuate wao wafuate barabarani.
Wapande gari waje nayo huku, wamlete huku mwenye lori.
Tunategemea kwenda kukidhi haja za watu huko katika maeneo hayo ambao ni
Nani tutatoa na tutatoa special.
Barabarani sehemu gani?
mafukara, maskini na watu wengine ambao ni wahitaji, ili kuweza kupata na wao iftar kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Barabarani pale kiufupi tutakwenda uwanja wa mpira Kombora. Uwanja wa mpira tutapitisha pale uwanja wa mpira, ndio patakapotolewa hivyo mwenye kipande anapewa mzigo wake.
Kama mnavyojua hivi sasa tumeshaingia katika kumi la pili la mwezi huu mtukufu.
Kwa sababu hii barabara kubwa hii uwanja wa mpira.
Mahitaji yanazidi, watu katika familia
Basi
Uwanja wa mpira unaitwaje ili tuambie watu?
wanahitaji sasa hivi kupata nguo kwa ajili ya watoto wao za sikukuu, wanahitaji kupata daku, wanahitaji kupata futari.
Kombora, Kombora. Mkanyageni Kombora. Mmoja gawa hapa tu. Mmoja nitamwacha hapo, mmoja nitamwacha kijiji cha pili. Dakika tu sasa hivi tutamaliza Kombora.
Basi Amir, panga panga tufanye kazi tumalize.
Fanya kazi watu sita tayari. Ndio, babu Ali ushasikia? Sitaki kuja haribiwa kazi. Natoa ila niona mapema au sio mabosi?
Sawa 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 kabisa.
Na halafu kila mmoja au mtakaowapata hakikisha nyumbani kwao kumepitiwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu hakuna tena kuja ukasema kwamba mimi sijapata.
Mwasikia kwa?
Iwe kwenu ishapita.
Iwe kama kunkwenda pale pa Saidi Hashim mpaka uhakikishe zile nyumba, usijetoa nyumba iliyokuwa haina mtu.
Na we mwenyewe uwe chako uko huko kipande chako utapata.
Tuhesabu nyumba zenye wenyewe. Na ndio utakapokwenda. Na mimi nitahakikisha nyumba mtakaotoa mara mbili, basi mimi nitawakamata mara moja.
Kwa hiyo safari kama hii tu ambazo tunakwenda zinakuwa zinawapa faraja sana Waislamu wenzetu walioko katika maeneo ambayo tumeona hali ngumu ambazo zipo katika maeneo tofauti. Hususan ikiingia katika mwezi huu wa Ramadhani, watoto wanakuwa wanahitaji sana, na wazee wanataka wafurahishi watoto, na wazee nao wanahitaji kuona kwamba familia zao zinajaa furaha.
Kwenda miti halafu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwati akhawati, bado tupo Pemba katika rihla ambayo ni ya kufikishia ndugu zetu kile ambacho tumejaliwa kuwafikishia katika kuwajali. Katika dini tunaambiwa suala kubwa sana ni kujali hali za watu wengine. Wale ambao hawajajifunza bado kuwatembelea ndugu zao Waislamu waliokuwa na haja wafanye hivyo, kwa sababu dini ni kusaidiana, na kuna sura kamili imeteremshwa inaitwa Suratul Maun, ambayo ndani yake inawakaripia wale ambao hawawasaidii wenzao. Na katika suala hili la kusaidiana, ndio maana tumefika katika vijiji hivi vya huko. Hapa tupo Mkanyageni, wapi Junda, Mtemani, Junda Miti. Na sasa hivi hali ya hewa ni nzuri kidogo, mvua imetulia na tunataka tuanze zoezi letu hili inshallah. Mwenyezi Mungu atufanikishie na tuwape furaha wenzetu, kwa sababu Mtume anasema afdalu sadaqati idkhalu sururi fi qalbi akhik, sadaka bora ni kuingiza furaha katika nyoyo za ndugu zako.
Mtafute kakako mkubwa aje achukulie mzigo, Msije niambia kaja huyu hakutuletea sie. Sivyo? Bismillah sheikh. Tunakwenda
Wao wakifurahi ndugu zetu Waislamu, na Mwenyezi Mungu naye anaturidhia na hali zao, kama ambavyo tunaona mtu anaweza akakaa hana chochote mchana kutwa, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Haji Omari. Mpaka
Basi tuwaombe na dua Mwenyezi Mungu afanye wepesi, hali ziwe nzuri na mambo yawe mazuri inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo tuombeeni Mungu katika misafara yetu hii ili tuweze kufanikisha ile jambo. Tunajua yako makundi tofauti ambayo yanapeleka misaada katika maeneo, lakini na sisi tunajitahidi kwa upande wetu kubeba jukumu hili, na kila tunachokitoa tunajua kwamba tunatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinapita tu katika mikono. Iwe kinapita katika mikono ya mtu ambaye ana uwezo mdogo na mwenye uwezo mkubwa, basi kinapita. Allah anapitisha pale. Sasa wewe unatakiwa ambaye Allah kakuruzuku Ukipeleke. Kufanya vyovyote kinyume na hivyo na ukabana mkono wako usitoe, basi na Mwenyezi Mungu naye hubana riziki ambayo ametaka kukupa au faraja ambayo anataka kukupa ukakuta inaondoka, na ukija kujiuliza kitu gani sababu, unakuwa huelewi, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba wewe umezuia kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari amekipanga kwamba hiki kimfike fulani. Kwa hiyo tujitahidini katika swala kama hili, wale watoaji. Kampuni ya Said Nasir Bopar inafanya hivi na haifanyi hivi kwa ajili ya kujionyesha,
Kwanza tumalize kijiji chetu.
Kijiji cha Mnazini. Mairiwa tudekuwe sokoni. Tunamwangalia mama tu kwanza. Tunaangalia nini? Samaki.
Twende zetu na Sheikh Othman huko. Tukamalize kijiji chetu tumalize.
bali inafanya hivi kwa ajili ya kutia ari wengine. Kwa sababu kujionyesha ni ria kama tunavyoambiwa, na fahari, kujifaharisha ni ria. Lakini kitu kikubwa ambacho anafanya Said Nasir Bopar ni kuhakikisha kwamba wenzake, je, watashtuka na wao wafanye kama anavyofanya. Hii ni kushajiisha, kila mmoja anashajiisha kwa namna yake. Wanashajiisha kwa maneno, kuna anashajiisha kwa vitendo, wanashajiisha kwamba kupeleka ujumbe auone ili na yeye aone shida za watu na yeye afanye. Kwa hiyo lengo kubwa la Said Nasir Bopar ni hilo, kwamba hakikishe kwamba wengine wafanyabiashara wana milango ya kufungua na wao, ili kwamba wapeleke misaada kwa watu wengine ambao ni wahitaji. Na ukifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku zaidi na zaidi. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe safari zetu za leo ziwe za kheri na zitakazoleta mafanikio. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia riziki hii inayotokana na mikono ya Bopar. Kwa shukrani zetu za watu wa Mkanyageni, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie mafanikio mema yeye na hawa waliompa neema hii kutuletea kwetu sisi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mwenye kutoa hii riziki hii anotujalia sisi kuamrishwa ni Mwenyezi Mungu ili kutusaidia sisi wanyonge maskini za Mungu. Sisi hapa tunamshukuru Allah na Mwenyezi Mungu amjalie umri, amjalie na imani, amjalie na hurma, amjalie na umri wote wa kutusaidia sisi kama hivi kwa uwezo wake Allah.
Dale riziki Dar es Salaam. Huyu mwenye kupata Mwenyezi Mungu ampe baraka, tupate sote siku zote. Kwa mengine si haba, alhamdulillah, tunashukuru sana. Tuna shehe Bopa aturuhusu na mwaka na mwaka tutakafanya tukifika.
Nakaa Mkanyageni. Asanteni sana kwa zawadi hii. Asanteni sana tena sana. Tayari.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tunaendelea na ugawaji wa sadaka katika maeneo haya ya kisiwani Pemba. Kwa siku ya leo tumekuwa katika migao katika sehemu tatu za mwanzo, na baadaye tunategemea kuwa na sehemu mbili, yani sehemu tano kwa siku moja leo, ambapo tutagawa karibu sadaka 1300. Na katika migao hii tumeweza kuanza kwa shughuli hii katika sehemu ya Mkanyageni ambapo tuligawa nyumba 200, na baadaye tulikwenda katika sehemu ya Tasini na tukagawa nyumba 100. Na Wakati huu ndo tupo hapa katika eneo hili linaloitwa Mkungu, eneo ambalo kama tunavyoweza kuona hapa ni kwamba wananchi wapo wakiwa katika foleni hii ambayo wanasubiri kila mmoja kupata ration yake. Na kitu kimoja cha kufurahisha kwa safari hii ni kwamba eneo ambalo tunakwenda kugawa basi watu wamepata mwamko mzuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye analeta fujo au vurumai. Kwa kweli wanajipanga kwa foleni vizuri, na leo vile vile bahati nzuri hali ya hewa iko nzuri, kwa sababu tulipata mvua za kwenda na kusita, zinakuja na kusita. Kwa hiyo kila sehemu ambayo tumekuwa tumefika tumeweza kufanya kazi vizuri bila ya matatizo. Na ukweli ni kwamba toka tulipotoka vitongoji, wakati wa ugawaji tulikuwa tunapata nafasi nzuri sana ya kugawa, kwa sababu wakati tunapitisha vipande katika sehemu mbalimbali basi ilikuwa hatuna tatizo sana, na tunapofika katika sehemu ya nyingineyo au wenzetu tunapofika katika sehemu ambayo tayari ishagawiwa vipande, mvua nayo inakuwa imekata. Kwa hiyo hali ni nzuri alhamdulillah kwa siku ya leo, na tunategemea baada ya muda mfupi tutaweza vile vile kuondoka kwenda sehemu nyingine kuendelea na mgao huu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa hivi wakisha watu kwa kadi tu.
Kisha kwa kadi tu kutosi mara moja tu kisha kuna kadi.
Amin. Amin.
Salamu alaikum.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ushaamka? Asante mzee. Leo umetupiga kibaskeli leo. Kuja na bosi umepumzika, unatupiga kibaskeli peke yako. Banko Oman. Banko Oman vipi? Angara siku hizi.
Bwana, ushamuona Sheikh Othman kwanza? Kachukua naye video kabisa kabla hajaanza kula. Sogea kule. Huyu imamu wake Akal Faruk alikuwa ana hamu akuone siku zote anakuona kwenye. Sogea basi upige picha naye picha kabisa.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Ama ulisema basi hapo zungumza kitu kidogo.
Kipi hiyo?
Chochote kwa mwanzo
Tunafurahi kukusanyika pamoja hapa.
Ya Rab,
Mwaka huu na mwakani inshallah.
Mwenyezi Mungu atuweke hai, tuonane kwa kheri na baraka.
Mwenyezi Mungu nazima.
Huyu ndo Sheikh Talib. Kama kuna kiungo anasema kama katika society kuna kiungo, basi Sheikh Talib ndo kiungo chetu kwa hapa Unguja, munasik kwa lugha ya Kiarabu, coordinator.
Asante. Shukrani.
Mwenyezi Mungu ampe siha na afya.
Amin, amin.
Yeye siku mbili tatu hizi anakuwa ajisikii vizuri. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri katika mambo yake. Lakini badala ya Hassan ni Hussein, vijana wako Helef, mashaallah.
Ali, Sesode.
Saud ya tuko pamoja naye katika harakati. Naam habibi. Kwa hiyo leo tumejumuika katika harakati zetu za activities za mambo ya sadaqat hapa Pemba, na tumekutana na wapenzi wetu hapa kwa Sheikh Faruk, ametukaribisha na Mtume ametufundisha kwamba man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiu. Alhamdulillah, tumekula vizuri, tumeshiba, iftari nzuri, tunamwombea na yeye dua, Mwenyezi Mungu ambarikie. Mtume anasema katika hadith ambayo yustanasu bihi, man fattara saiman falahu ajru, anasema mwenye kumfatarisha mwenye kufunga falahu ajru man fattarahu au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anapata ujira wa aliyemfutarisha, min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'un, bila ya kupungua chochote katika ujira wake. Yani ukifutarisha mtu thawabu zake unapewa wewe tu. Man fattara saiman falahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min Ajri saimi shay'un. Hiyo amechukua thawabu zetu zote Sheikh Faruk leo hapa kwa sababu ametufutarisha, lakini cha kupendeza na kufurahisha ni kwamba na sisi haziondoki zile thawabu zetu, anachukua mfano wake na sisi zetu zinabakia pale pale. Kwa hiyo Mungu amjalie kheri, na yeyote mwingine atakayefanya kama hivi kesho, anza inshallah, naye atapata vitu kama hivi.
Nampunguzia na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.